Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Agnes Chirau. Agnes Chirau alikuwa anafanya kazi Lebanon na alikuwa anafanya kazi za nje, yaani yeye ni Kemboi. Mimi hakuna siku yenye nitatetea Kemboi, nitatetea Dalala, hakuna siku yenye mtanipata nikiongea vizuri. Ndio maana Wakenya wenye wanafanya kazi Gulf wananichukia. Juu I will always tell you the truth. Guys, kufanya kazi nje sio rahisi. Watakuwekea sumu ama wakuue ama upate ukimwi huko ama wakuue na wakurushe huko kwa desert. I'm telling you the truth. Eh? Huko nje hakukuangi kurahisi. Na mtu atakufanyia chochote juu anajua kuna mahali unaweza mpeleka. So guys, without a further ado, allow me to see what Kenyans are reacting on kifo cha Agnes Chirau. Agnes Chirau amekufia pale Lebanon, Beirut. Na nikiwaambia tena muache kwenda Lebanon. Lebanon hakunanga Kenyan embassy. Iraq hakunanga Kenyan embassy. Mbona msiende Dubai, Qatar, Kuwait, Jordan, eh? Saudi Arabia? Mbona mnaendanga Lebanon? Mbona mnaenda Iraq? Alafu mnaanza kusema oh, tunateswa, tusaidieni. Anyway, huyu ni Agnes Chirau na alichapwa. My friend, huyu msichana alichapwa. Hey! Alichapwa na Wakenya wenzao mpaka akakuwa in critical condition, akapelekwa hospitali ya Beirut, ndio hapo akaweza kuaga. Actually, aliaga Sunday. Sunday is when aliaga. So, allow me to see how Kenyans are reacting on this kifo yake. Why can't the government restrict people from going to Lebanon? Watagonja watu wakufe waishi ama? Hapana. Watakatazwa aje kama wakikatazwa hawasikii? Mimi nashindanga kuimba nyimbo hapa kila siku. Inauma sana, watu wa stick kwa contract, fanya maombi, Mungu anajibu kila mmoja aende nyumbani salama. Inshallah. Kemboi kesi ngumu sana. Tunaomba mwili urudi salama juu Lebanon nchi haina msimamo. One of the poorest Arab countries. Nikiwaambia wasikiangi, imagine. If you suspect something to harm you or your friend, please share to the closest friends or family because they might have a chance to help before it goes worse. May God protect all that Kenyans working abroad. Rest in peace, Agnes. Wacha nivumilie on contract. Kembois outside life is not easy. I can't risk my life for the sake of my kids and my family. Is better kuvumilia on contract. Adui ya Mkenya ni Mkenya. Gai mwadhani, kwani Lebanon pia kuna makemboi? Madada zetu mlio Gulf tunawaombea. Wakenya badala mtafute pesa mlikuja kuuana. Mkasahau shida mlikuwa nazo Kenya. Wallahi watu hawana utu. Maskini dadangu, pole sana kwa yaliyokukuta, tunakuombea ufike nyumbani. Utasikia Mudavadi akisema hajasikia kitu kama hiyo in Malava campaigning. Poleni family, rest easy baby girl. Mungu wetu utulinde kila wakati. Team Lebanon, Mungu atulinde walai. There will be no forensic report. Let me tell you, she is the only person who could testify and she is dead. Let her just be brought home, azikwe, kuna God in heaven. I was there, kuna vitu tunaangalia tuna macho, then unajiambia provide umepewa ticket, unafunga tu mdomo, unarudi kwenu. Justice ni story kwa hiyo ofisi, I'm sorry to say. God protect them from. For me, I don't judge. Kemboi juu hatujui what happened with a boss, very sad. It's so painful when you are going back at home as a cargo. My deepest condolences to the family. Condolences to the family and friends. Kesi za makemboi hatuwezani nazo. So painful story. Kenya ni Kenya, pia kuna wenye Walipigania mwanaume wacha nikae ndani. An enemy of a Kenyan in foreign country is a fellow Kenyan. Most ladies opt for Kemboi not because they don't have good job or whether a Kemboi is good, but some hop here because of quick and easy money. So many are fighting each other on the streets in foreign countries. It's so sad and painful. Rest in peace, our hero. This is serious matter, bro. Don't give up. Move forward hadi kieleweke. Kaeni tu kwa contract, guys. Mambo ingine ukiwa kwa contract hutawahi yaona. Hii contract ikinishinda naenda nyumbani direct. Ila kuwa Kemboi hata kwa madawa siwezi. Maana Wakenya wanauana wenyewe kwa wenyewe na yote hayo ni wivu na chuki. I heard about that story ya most of Wakenya wakifika huko hawatambuani. In fact wanakuwa maadui kabisa. We greener pastures it is. Rest in peace, baby girl. I'm in Lebanon and I didn't thought pia kuna Kemboi, but why watu wampige mwenzao hadi kufa haki hii dunia? May God provide enough for our girls to go home for. Poleni sana kwa familia. Wacha nikufia kwa contract because outside there ni kubaya. Anyway, rest in peace. Ni nini Waarabu wote hupenda kuua watu? Wameandika all the time and no one is saying anything. They are killing watu left and right and no one is saying anything. Nauliza tu swali. Kemboi ni nini kubwa huwa mnakosana hadi kufikia kuuana? Good work, and also we need Saudi ambassador juu a lot of ladies wako missing and some stranded kwa embassy huko Riyadh. Kwani hata Lebanon kuna Kemboi? Pole sana kwa family, but don't forget where you come from. Wacha nikae kwa contract hii mambo no. Nikiona kimeumana, better go back to my country. Pole, poleni sana. If mtu anatumia drugs, it is hard to go to Qatar or any other country. Ogopa Mkenya mwenzako ukiwa hizi outside country. Adui ya Mkenya ni Mkenya. Makemboi wa Lebanon, sijui mbona hatupendani. Pole sana. Tufunge miguu huku si kwetu. Mbona wakamtesa hadi kifo? Why? Pole kwa familia, ni uchungu sana. Imagine watu wengine wanasahau kenye kiliwaleta huko. Please Makemboi, si kwa ubaya, saa zingine inabidi, lakini ukiwa kwa contract kinaelewekanga haki na hizi nyumba tuko zinataka maombi ya kufunga na kuomba. Juu hawa Wayahudi na maombi hawapelekani na hawatatunyamazisha kupitia tu kwa maombi. Hakuna kitu kingine kabisa. Kwa hiyo acha kukemboi, kaa kwa contract. Omba tu Mungu atakupigania mpaka umalize mwendo wako salama kwa contract in Jesus name. Kemboi case ni ngumu. The truth is here. Heri contract than Kemboi ama urudi tu kwenu. I remember one day I wanted to murife. Guess what, mshahara ilikataa 3 day bila kufunguka hadi wakaona na wachezea, but maybe God alikuwa na reason yake. Contract muhimu. I will never Kemboi, not even in my dreams. Hii ni ile vita niliona wakipigana kwa street, ama kama Wakenya tunakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kweli tunaonyesha Waarabu nini gaki? Okay. Rest in peace mama. Hii ndio hali ya Gulf. Huku mambo ni matatu tu. Either urudi kwenu ukiwa maiti Ama ukiwa wazimu, ama ukiwa kwa msimu hiyo tu wenye tumebaki, tuombee sana tumalize contract. Familia poleni sana, na Kemboi please chunga maisha please, huku nje si kurahisi, lakini saa zingine inabidi. Kwa hivyo omba sana, na sisi tunawaombea sana, mrudi mkiwa wazima, pia nasi turudi tukiwa wazima in Jesus name. Oye, tuvumilieni kwa contract my fellow Kadamas, ona vile munauana kule nje. Wasichana wetu watamadwa hadi lini? Tulikosea hii serikali wapi ikiwa hakuna kiongozi yeyote ule atakayeguzwa na vilio vya wazazi, asimame kidete kutetea haki ama kujua vifo hivi vimetokana na nini? Lakini yote tisa, kazi yetu acha ibaki kusherekea wakati hawa viongozi wanaangamia. May you be cast in Jesus name. Kemboi urudi kwenu, sio ubaki kwa Waarabu. Hao watu acha. Kemboi ni wale wa kuuza nyaps kwa Waarabu. Rambirambi zangu zifikie ndugu, majamaa na marafiki kwa jumla, na shujaa alale mahali pema peponi. Then kuna wengine training watapanda ndege kwenda, si kwa ubaya, ni uchungu but time ya kwenda ni siri ya ajabu. We always warn Kenyans, acha kwenda nje. Ni shida yetu ya Kenya na futi 6 imekondolea kila mtu macho. Please, please our girls, kaeni huku Kenya hata kama hakuna pesa, afadhali huku tufanye vibarua vidogo vidogo. Mimi contract ikinishinda, let me go home. Kukembea unayo hapana. Heri nife maskini kuliko kifo kama hii. Hii ni shida, uchungu kweli. Jamani, unyama kwetu ya nini? Mungu tulinde. Wacha nibaki tu Kenya. Well ladies, mbona hivyo? Leteni full information. Ako mochari gani niende huko saa hii? Watu wavumilie kwa contract huko nje, ukikosa kazi watakukula ukiangalia. Alichapwa juu ya nini? Ebu anzia hapo ndio kieleweke vizuri. Nikipatanga na hizi news za Makemboi huwa natia nguvu. Acha nipambane kwa contract tu. Poleni haki, watoto wetu wataacha kwenda majuu kutafuta. Watu wakae kwa contract, tamaa iliua fisi. Better upate hiyo kidogo kwa contract kwa amani than ukemboi juu ya pesa mingi ya nje na vile makemboi wamejaza chuki na fitina huko nje. Contract ikikulemea, rudi nyumbani. So guys, acheni tumalizie hapo and let me know what you think about it. Mara 10 heri Mwarabu akuue ndani ya contract kuliko ukimbie Mwarabu ukauliwe na Mkenya mwenzako.